Ukatili wa kingono. Mtoto mdogo unakuta ameingiliwa na mzee mzima, na hii yote wazazi hamwachunguzi watoto hao. Uongo kweli? Mnawaacha watoto wanajilea wenyewe. Mtoto akienda shule hakirudi, umkagui, uko bize na maisha. Mtoto anamwambia kaoge. Mimi nilipokuwa mdogo, mama yangu alikuwa ananiita ni mpaka miaka 10 hadi 12, njoo leo nataka nikuogeshe, nataka nikusugue mgongo wako. Nilikuwa nachukia, lakini mwisho wa siku mama kashasema. Kwa anapokuogesha kuna maeneo ya viungo vya mwili vinaguswa, unajua. Lakini pili, baba yangu mimi alikuwa ananiambia haya, nenda dukani, alafu anakaa nyuma na kuangalia hivi. Target ilikuwa ni nini? Anachunguza mwenendo wako. Kama mtoto wa kiume akiingiliwa, unajua tu mwendo lazima utabadilika sana, maumivu. Na kama mtoto wa kike anaingiliwa, utamjua tu, kwa sababu mwendo utabadilika. Je, wazazi mnayafanya hayo? Watoto wenu 90% wameharibiwa, kujifanya mko busy. Na hii yote inachangiwa pia na kudharau na kutokuwa na uangalizi. Sasa basi, tukiongelea kwenye hii kamati, kuna kamati ya MTAKUWA ambayo itaundwa. Kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati anakuwa mtendaji, lakini mule wanaingia wazee wawili, viongozi wa dini, wakina mama, wa vijana, pamoja na watu maarufu na viongozi wa serikali, mratibu wa elimu au kiongozi wote wa serikali ndio anakuwa katibu wa kamati hiyo. Sasa na polisi kata anaingia humo, tutashirikiana na hizo. Lakini ukiona kiashiria chochote cha mtoto kubakwa au kulawitiwa, mtoto wa kiume anabakwa, analawitiwa, mtoto wa kike anabakwa, na mtoto wa kike pia anaweza kulawitiwa kama ataingiliwa kinyume na maumbile. Na niwaambie, tawapa mfano mdogo tu. Kuna mtoto tumeweza kuisimamia kesi yake, jamaa akafungwa kweli miaka 30, lakini yule mtoto kasharibika kule.